Maji nafurahi kwamba leo hii tena tumekutana kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Hapa kila siku twasema twasherekea shujaa angalipo. Basi Jumamosi nyingine nasema karibu sana. Mimi ni Willy Khaemba, na kama ilivyo kauli mbiu kwamba twasherekea shujaa wangalipo, leo hii ninaye Mwalimu Suleiman Netia Mayabi. Hadithi yake ni ya kuvutia, ni ya kutoa machozi na ya kufanya pia uweze kuwa na uwezo au ufahamu kwamba pia waweza ukatenda. Karibu mwalimu.
Asante.
Suleiman Netia Mayabi, watu wangependa wamfahamu ni nani?
Mimi ni mzaliwa wa Mumias, Shikalame Zone, Musanda Ward. Ni mwalimu ambaye nimehitimu kwa somo la CRE na Geography na nimehitimu mwaka wa 2015 Nabongo Teachers College. Yeah.
Na labda kidogo nataka hasa mtazamaji aweze kufahamu maisha yako ya utotoni kifamilia na mbona ukafika hapa ulipo kifamilia.
Mimi ni mtoto ambaye nimetoka katika jamii ya mama wanaozidi watano. Mama ni polygamous family.
Polygamous family.
Mimi baba amenisomesha mpaka kiwango kile cha kidato cha nne, nikaenda form 5 na form 6 Uganda, na nikasoma kwa shule inaitwa King of Kings, hii ambayo mahali umekaa pia. Hapo ndipo aliniacha, kaniambia nianze kushughulika na maisha yangu. Hapo hapo nikarudi Kenya hii, nikaanza kufunza katika shule ya primary Shikalame, ambapo mahali nilisomea kama mwalimu wa class 1, 2, 3, 4 mpaka class 8. Huo mwaka wa 2006 na 7 na 8 nikaenda St. Joseph High School ambapo nilianzia kama mwalimu wa shule ya upili. Na kumbuka nilikuwa sijaenda kuhitimu kama mwalimu kwa sababu baba alisema nianze maisha yangu kipekee kama mwanaume. Na wakati huo huo ndio nilipata kwamba nimehitimu kwenda katika chuo kikuu cha Kyambogo University Uganda, sababu nilisoma form 5 na 6. Yeah.
Hivi basi mzee akikwambia kwamba uanze kuishi maisha yako huku umeingia chuo kikuu,
Nilikuwa sijaingia chuo kikuu, ikabidi nirudi nianze kutafuta maisha nyumbani, ndio nikaanza kuwa mwalimu wa primary Shikalame Primary, kwa hapa tu nyumbani.
na ukaendaje?
Yeah.
Sasa ukawa unafunza ili kupata pesa ujipeleke shule.
Ndio. Na huo mwaka 2007 nikaoa, sababu hii boma ni kubwa, mama ni wengi, dada zangu na ndugu zangu ni wengi, na umeambiwa uanze maisha na mama hayupo. Kwa hivyo mama hayupo, nikakuwa niko peke yangu. Ya, ikabidi nioe na nikaanza na familia. Kwa hivyo nikiwa kwa primary kama mwalimu tayari nilikuwa nimeanza familia. Ndio.
Baada ya kutoka Kyambogo University hukuingia?
Sikuingia hata Kyambogo University sababu pesa haikuwa, kajaribu kupanga pesa za harambee, baba akazuia harambee haisifanyike sababu ya mambo ya maboma.
Mzazi anazuia harambee, mbona azuie?
So sikuenda hata Kyambogo. Yote ikasambaratika, wageni nilikuwa nimealika wote, hakuna mtu alikuja sababu tena hiyo harambee haingekuwa tena. So nikaanza maisha ya machungu. Ndipo nikahama hapa Bukaya, Shikalame, nikarudi Mumias. Kwa bahati nzuri nikaingia St. Joseph High School. Ikianza hapo Lumino, ndipo tulianzia kwa maduka. Tukajenga Shibale. Huo mwaka kwa bahati mzuri somo langu likafanya vizuri la CRE. In fact nilikuwa mwalimu bora. Wanafunzi wakapata karibu A3 na mean score ilikuwa ni 7.8. So kutoka hapo nikaona njia zangu zimeanza kufunguka. Ndipo Rehema Girls wakanichukua mwaka wa 2008. Ndio.
Na umezungumza hapo awali kuhusu chuo cha Nabongo kwamba umesoma Nabongo.
Yeah.
Ulisoma vipi Nabongo wakati mzazi hakulipii karo ya shule? Ulipata vipi ndio uweze kusoma?
Okay, ilikuwa ni maisha ya uchungu sababu tayari uko na familia, unataka kwenda shule, una ari ufikie kile unachotaka, ikakuwa ni ngumu. Wenyewe nikaenda Nabongo nikapata mama anaitwa Saya na mzee wote wawili.
Saya.
Nikawaelezea hadithi yangu, akaniambia mwalimu, we ni mwalimu sasa sababu umefika hapa. Tukaelewana kila mwezi nitakuwa nikilipa, lakini nitaendelea kufunza ili nipate karo. So ikakuwa ni special arrangement. Diploma ukiingia lazima uwe ndani.
Basi ikakuwa nitakuwa nafunza mchana, naenda kusoma usiku. So ni hivyo ndio vile nilifanya. Na kila mwezi nilikuwa nalipa pesa. Zile mshahara nilikuwa napata ilikuwa inaenda shuleni kwa miaka 4.
Na una familia?
Na nina familia.
Ilikuwa inajikimu kivipi?
Ilikuwa ngumu. Ingawaje bibi yangu angekuwa hapa angekuambia hiyo maisha ni ngumu. Ni sukuma kwa nyumba sababu mshahara check ya shule ilikuwa inaenda college directly sababu ilikuwa ni mkataba. So hizi pesa ndogo ndogo za tuition na za remedial tungejipanga ndani rent, ujipange ndani chakula. Na watoto walikuwa wanasoma Central Primary. Saizi wako class 7. So ilikuwa ni ngumu sana. Ndio.
Baada ya kufuzu Nabongo?
Okay, Nabongo ikakuwa ni ngumu mwaka wa 2012 siku graduate sababu pesa za mtihani zilikataa. 12,000 KNEC exam. Ikabidi nirudi shuleni. Pale nafanya kazi, nikaandika barua requisition wanikopeshe pesa, hawakunikopesha. So ikabidi ni ngumu, 2010 siwezi graduate, 2012 siwezi graduate, ikabidi nika refer mpaka 2014. 2014 si graduate nikiwa Rehema Girls. Ikakuwa ni ngumu sababu ile program nilikuwa nimeanza tena, wakubwa wa Rehema Girls wangekubali ya kusponsor wasichana wanaocheza mpira. So nikaenda Chepareria. Chepareria West Pokot. Huko ndio nilikotoka, ule mama akanipa pesa kukuja kulipia graduation na mtihani. Nikafanya mtihani 2014, nika graduate 2015. Hivyo ndio vile nilisoma kwa college.
Sasa hapo umeweza kumaliza college?
Hapo ni college 2014 na graduate 2015. Yeah.
Ukapata namba ya TSC?
Niko na TSC number 2015 nilikuwa nimeshapata tayari.
2015.
Ndio.
Je, kutokea pale, your first, kutoka pale wewe ulipostiwa shule gani?
Kutoka pale imekuwa ni hali ya kutafuta. Sijapata kazi bado. Hata interview nimekuwa Mombasa. Tunapozungumza miezi 2 iliyopita. Nilimaliza namba 2 sababu ule aliyenishinda alikuja mapema. Mimi nilichelewa kufika sababu nilitoka Mumias Jumapili na interview ni Jumanne. So ikabidi nilale kwa njia kufika pale saa 2 kamili. In fact ilikuwa ngumu interview. Niliingia tayari kama interview zimeanza. Na nikaambiwa kwamba interview huanza wakati unapata message ya TSC. So tukatoshana alama 86 86. Sasa ku break tie ikakuwa tuangalie interview sasa ilianza namna gani. Communication skills. So communication skills kwa TSC, interview ni 2 marks. Sasa wote tuko na 86. Sasa ku break tie kwa communication, mmoja apate 2, mmoja apate 1. Sasa yeye akapata 2, nikapata 1. Sababu nilichelewa kuingia kwa interview room. Ndio.
Umezungumza kuhusu Rehema Girls.
Yeah.
Umekuwa mwalimu Rehema Girls.
Rehema Girls nimekuwa mwalimu since 2007, 2008, 2010, 2011. Nikatoka 2012.
Mbona ukatoka na walitoka walienda wapi?
Okay, wakati niliingia Rehema Girls, shida ilitokea wakati tulitoka Chapa Dimba. Rehema Girls imekuwa ni shule ambayo ilikuwa inakuza kipaji.
Naam.
Wakina Teresia Ingasa unasikia Harambee Starlet wako Sweden. Kuna msichana anaitwa Ayoi Kebedi, jina la utani. Kuna Lucy ako Mathare.
Naam.
Kuna msichana anaitwa Sharon ako Maisa. Kuna mwingine ako Soccer Sister anaitwa Christine. So ukiangalia hawa wasichana wote ni wasichana nimekuza Rehema Girls. Na ni wasichana wametoka kwa familia ambayo haikuwa inajiweza. So wakati ulipofika hawa wakina Lucy wakaondoka, wakina Kebedi wakaondoka, na hawakuondoka kwa uzuri. Waliondoka na sababu kwamba hawawezi lipa karo. Na mbona mimi nimeweka shuleni? Mimi nilikuwa in charge of the school. Sasa ikakuwa tena ni kama kashfa. Mbona hawa watoto wako shuleni na hawalipi karo? So ikakuwa ni swali gumu kwangu mimi kulijibu, na ile hali sasa society mzima Rehema Girls haiwataki. Mbona hawalipi karo kama wengine, na wengine wanalipa karo na wanapata services kama kawaida, ile hali that's a private school. Sasa ikakuwa ni uchungu, wao wanafukuzwa, na pia mimi kama kiongozi wao singebaki pale nimeketi kuangalia hawa watoto wasichana wakipitia yenye walikuwa wakipitia.
Naam, sasa Mwalimu Suleiman Netia Mayabi akatoka shule ya Rehema kwa sababu wanafunzi wametimuliwa, hawajalipa karo, na lawama itakuwa kwa uongozi wa shule, yeye akiwemo, basi pia akajiondoa. Ni sehemu tu ya kwanza ya makala Shujaa. Leo hii ninaye Mwalimu Suleiman Mayabi. Tukirejea mtazamaji, tutarejea kwa sehemu ya pili na ya mwisho kwenye makala haya Jumamosi ya leo. Usiende mbali.